لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. فوالله ما خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، إخوة الإيمان، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، أن الله تبارك وتعالى يقول لنا: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha kila aina ya neema, na watu wa falsafa waliotambua thamani ya kumshukuru Allah juu ya neema zake wana maneno mengi ambayo huwa wanayazungumza, lakini katika jumla ya maneno yao ambayo waliwahi kuyazungumza, walizungumza wakasema: qayidu ni'ama Allahi bishukrillah, zidhibitini neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amekuneemesheni kwa kule kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na uchache wa shukurani, ndugu yangu Muislamu, ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ukamilifu wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala huwa imtithalu awamirihi wa ijtinabu nawahihi. Ukamilifu wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni kuyafuata maamrisho yake Allah jalla jalalu, pamoja na kuyawacha yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Ndugu zangu, sambamba na hayo, bila kumsahau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyafanya mengi katika Uislamu na huenda ikawa ni sababu ya mimi na wewe kuwemo ndani ya nuru ya Uislamu. Na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, kwani kumcha Allah tabaraka wa taala ndilo jambo pekee ambalo Sayyiduna Abdullah au Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi almaarufu bi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, alijiwa na mtu akaulizwa, ya Aba Hurairata, ewe Abu Huraira, ma maana taqwa, ni Maana ya kumwogopa na kumcha Allah tabaraka wa taala. Abu Huraira akamuuliza muulizaji, hal salakta tariqan fihi shawk, hivi umewahi kupita katika njia ambayo ina miba? Yule mtu akasema naam, ndiyo, huwa napita au nimeshawahi kupita katika njia ambayo juu yake kuna miba. Akamuuliza Abu Huraira, fama sanaa, ulifanya nini wakati unapita katika njia ambayo ina miba? Yule mtu akamwambia, kana yabtaidu wa yatajannabuhu, alikuwa anajiepusha na ile miba na anajiweka mbali na ile miba kwa sababu ya usalama wake yeye mwenyewe. Abu Huraira akamwambia, fadhaka atuqa ay taqwa Allah, basi mfano huo ndiyo mfano wa kumcha na kumwogopa Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ama maudhui ya khutba yetu ya leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, tutakumbushana katika jambo miongoni mwa mambo ambayo asilimia kubwa katika jamii ya Kiislamu tumelisahau na kulipuuza jambo hili. Inawezekana tukawa tumelipuuza kwa maana ya kulipuuza tu, lakini pia inawezekana tumelipuuza kwa kutokujua thamani na ubora na utukufu wa jambo hilo. Na ndiyo maana leo kwa uwezo wa Allah tukaichagua maudhui hii tuweze kueleweshana na kuelimishana na kukumbushana pia. Leo tutakumbushana fadlu salam wa ifsha'u, fadhila na ubora na utukufu unaopatikana katika salamu ya Kiislamu, lakini pia fadhila na ubora na utukufu unaopatikana kati ya watu wanapotoleana salamu na mwingine akaitikia salamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu, musiingie katika majumba ambayo siyo majumba yenu, isipokuwa mpaka pale mtakapoomba idhini na mkaidhiniwa kuingia katika majumba hayo. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha adabu na nidhamu ambayo ndiyo maisha halisi ambayo Waislamu wanatakiwa kuishi katika jamii yao. Usiingie katika nyumba isiyokuwa nyumba yako isipokuwa mpaka pale utakapoomba idhini. Na wakati mwingine inawezekana ikawa sio katika nyumba ya mwingine tu, hata ikawa katika nyumba yako, usiingie mpaka uombe idhini. Ukiruhusiwa kuingia katika nyumba basi uingie. Na ndio maana mara nyingi huwa tunawafundisha vijana wetu ama watoto wetu, miongoni mwa adabu atakapokuwa amekwenda katika nyumba ya watu wengine, na wakati mwingine vile vile inawezekana ni nyumba yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyarji, atakapoomba idhini mmoja wenu kwa muda wa mara tatu, atakapobisha hodi mwingine au mmoja wenu katika nyumba kwa muda wa mara tatu, falam yu'dhan lahu falyarji, ikawa katika mara tatu zote hajapewa idhini au ruhusa ya kuingia, basi arudi alikotoka, asizidishe mara ya nne, ya tano na kuendelea. Hizi ni adabu ambazo tunapaswa kuwafundisha vijana wetu waweze kufahamu Uislamu una taratibu zake. Lakini malengo na makusudio ya kuileta aya hii ni hapa mwishoni ambapo Allah tabaraka wa taala alizungumza akasema, watusallimu ala ahliha, musiingie katika majumba ya watu, majumba ambayo siyo ya kwenu, isipokuwa mpaka mtoe salamu.
Tunasema wakati mwingine hata katika nyumba yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta mazungumzo haya ili Waislamu tuishi katika misingi na taratibu za dini tukufu ya Uislamu. Usiingie katika nyumba isipokuwa umetoa salamu. Watu ambao walitambua kima ama thamani ya salamu katika Uislamu wana maneno mengi waliwahi kuyazungumza, akiwemo Mujahid. Huyu ni miongoni mwa akbarul ulama, katika maulama wakubwa ambao walitambua thamani ya kutoleana salamu, walitambua thamani ya kuitoa salamu kwa Muislamu mwenzako. Akasema, idha dakhalta masjidan faqul assalamu ala rasulillah, utakapoingia msikitini basi sema assalam, amani ala rasulillah, amani iwe juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akazungumza tena akasema, wa idha dakhalta ala ahlika fasallim alayhim, na utakapoingia nyumbani kwako basi watolee salamu watu ambao wamo ndani ya nyumba ile. Lakini akaenda mbali zaidi, akajua thamani ya salamu, akasema wa idha dakhalta baitan laysa fihi ahadun faqul assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Akasema utakapoingia, hata utakapoingia katika nyumba ambayo laisa fihi ahadun, hakuna yeyote katika ile nyumba, basi sema assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na pia amani iwe juu ya waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Hivi ndugu yangu Muislamu, bado hujatambua thamani ya salamu? Salamu ni amani, salamu ni amani, salamu ni dua, salamu ni dua iliyokuwa bora sana ndugu yangu Muislamu. Hivi Muislamu, nikuulize, lau kama mmoja akakuijia akataka kujua mambo ya Uislamu, akakwambia ayyul islami khairun, ni mambo gani mazuri katika Uislamu ambayo unaweza kuyafanya Allah yakamfurahisha, utamwambia nini? Utamwambia ni swala au zaka au funga au imanu billah? Ha hiya ijabatu habibika al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hebu tizama majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale ambapo aliijiwa na mtu akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ayul islami khairun, ni mambo gani yaliyokuwa bora kuyafanya ndani ya Uislamu, mambo ambayo nikiyafanya huenda ikawa ndiyo sababu ya mimi kuepukana na adhabu za Allah tabaraka wa taala yauma al-qiyama. Sikiliza majibu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah akamwambia jambo lililokuwa bora katika Uislamu, kwanza kabisa, tutimu ta'am, ni kumlisha mtu chakula, mtu ambaye ana njaa. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Jambo la kwanza ni kumlisha mtu mwenye njaa, ni jambo bora sana katika Uislamu. Lakini jambo la pili, wataqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Jambo la pili ni kuitoa salamu, kumsalimia mtu ambaye humjui au mtu ambaye unamfahamu, ukajua kabisa katika alama ambazo anazo huyu mtu kuna alama mojawapo ya Uislamu. Sasa ni wajibu kwako wewe kumtolea salamu, haijalishi unamfahamu au humfahamu, maadamu mmeunganishwa katika kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah, akawa ni Muislamu, basi inakupasa umtolee salamu ndugu yangu Muislamu. Ikhwatal iman, katika masikitiko yaliyokuwa makubwa, jamii kwa asilimia kubwa sana tunaipuuza salamu ya Kiislamu. Tunaanzisha salamu zetu ambazo huenda ikawa hata mbele ya Allah hatupati thawabu ya aina yoyote ile.
Wakati mwingine unamjua kabisa huyu ndugu yangu ni Muislamu, tunaswali naye pahala, au ndugu yangu ni Muislamu, tunafanya naye biashara, lakini unaona ni uzito kumsalimia salamu ya Kiislamu. Wakati mwingine hata kuitikia mtu anakuwa anaona tabu. Sasa ujue ya kwamba ikiwa utamsalimia ndugu yako au wewe ukasalimiwa akakwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, basi elewa ni wajibu, lazima uitikie ile salamu, kwani salamu ni amani, salamu ni dua, salamu ni tahiyatu ahli lislam, salamu ni maamkizi ya watu wa Islamu. Leo vijana asilimia kubwa hatuna hiyo, hatusalimiani kwa salamu ya kisheria, salamu ya Allah. Tunaishia kusalimiana salamu tu ambazo maadamu si tumeelewana bwana, tumeelewana. Lakini hapana, lazima ujue ya kwamba assalamu ni afdalu sha'airi lislam, salamu ni bora, salamu ya Kiislamu ndio alama, ndio dalili inayokujulisha kwamba wewe ni Muislamu. Leo Waislamu wengine ukiwasalimia assalamu alaikum wa rahmatullah waitikii, ni kwa sababu wanaona niitikie ili nionekane ni Muislamu. Yaani mtu anaona kama ni kasoro kuwa Muislamu, haitikii ile salamu. Lakini salamu ni dua, salamu ni maamkizi. Assalamu ni ismun min asma'illahi tabaraka wa taala, salamu ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, walizungumza wenye kusema wakasema ya kwamba fala jannata illa biimani, hakuna mtu kuipata pepo isipokuwa mpaka muamini Allah tabaraka wa taala. Wala iman, wala hakuna imani ya kweli na ya thabit kati ya Waislamu illa bimahabbati, isipokuwa ni kupendana Waislamu kwa Waislamu. Na akasema tena hakuna kupendana kati ya Waislamu, kwa maana Waislamu hawawezi kupendana illa bitahiyati lislam, isipokuwa kwa maamkizi ya Kiislamu, salamu ya Kiislamu, ndio watu wanaweza kupendana. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa katika jilsa yake na masahaba radhiallahu ta'ala anhum, akazungumza maneno ambayo ni mazito sana. Akaanza kwa kusema walladhi nafsi biyadihi, akaapa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika milki yake, yani Allah tabaraka wa taala. Masahaba wakawa makini kumsikiliza Rasulullah, kuna kitu gani kinaendelea kati ya mtume wa Allah tabaraka wa taala, mpaka anaanza kwa kiapo cha hali ya juu, anamwapia Allah. Mtume akasema la tadkhulul janna hatta tu'minu, akawaambia masahaba hamtoingia peponi mpaka muamini. Imani ndiyo kitu cha kwanza. Akawaambia tena wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamuwezi kuwa na imani iliyokamilika mpaka mpendane nyinyi kwa nyinyi. Akawaambia awala adullukum ala shay'in, je, nisikujulisheni juu ya jambo ambalo idha fa'altumuhu tahabbtum, nikujulisheni juu ya jambo ambalo mtakalolifanya, mtakapolitenda jambo hilo itakuwa ndiyo sababu ya kupendana. Rasulullah akasema afshu salama bainakum, basi toleaneni salamu kati yenu. Kitu cha kwanza ni kumwamini Allah, kitu cha pili ni kupendana. Ndiyo inazalikana salamu ya Kiislamu, inajumuisha mapenzi kati yetu. Ndugu zangu katika imani, waja wema wakiwemo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walitambua kima na thamani ya salamu. Mmoja katika masahaba ambaye anaitwa Tufail ibn Ubay ibn Ka'b anasimulia, anasema annahu kana yati Abdullah ibn Umar, yeye alikuwa akimwendea Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, fayakhdu ma'ahu ila suq, akienda kwa Abdullah ibn Umar basi anaondoka naye mpaka anaelekea sokoni, maeneo ya sokoni. Anasema fa idha ghadauna ila suq, tutakapoamka asubuhi na mapema kuelekea sokoni, Lam yamurru Abdullah ala saqatin wala sahibi bai'a wala miskini wala ahadin illa sallama alayhi. Alikuwa hakutani na mtu ambaye anauza bidhaa huko sokoni, au mtu ambaye hauzi bidhaa huko sokoni, au maskini au fukara au mtu wa aina yoyote ile, illa sallama alayhi, isipokuwa alikuwa anamtolea salamu kwa kumwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa Tufail anasema fajitu Abdullah ibn Umar yawman, siku moja nikamwendea Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kisha tukaongozana naye kuelekea sokoni. Wakati tunaelekea huko sokoni, tukafika sehemu, nikamuuliza ya Abdullah, ya Abdullah ibn Umar, ewe Abdullah ibn Umar, kwa nini unakwenda sokoni na wewe si mkazi wa sokoni, wala ukienda sokoni haulizii bidhaa yoyote, wala wewe sio muuzaji wa sokoni, kwa nini unayafanya hivi? Hebu kaa tuzungumze hapa. Abdullah ibn Umar akazungumza akasema, innama naghdu min ajli salam. Subhanallah, hakika sisi tunatoka asubuhi na mapema kuelekea katika hayo masoko kwa ajili ya salamu, salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, nusallimu ala kulli man laqina, tunamsalimia kila ambaye tunakutana naye katika masoko. Hatuoni thamani na utukufu wa salamu katika Uislamu. Assalamu ni amani, neno lenyewe lilivyokaa tu, assalamu ni amani, maana yake salamu ni amani, salamu ni dua. Ukamwambia Muislamu mwenzako assalamu alaikum, maana yake amani iwe juu yako, wa rahmatullah, na rehma za Allah ziwe juu yake, wa barakatu, na baraka za Allah ziwe juu yako. Naye anakuitikia anasema wa alaikumus salam, nawe pia amani ya Allah iwe juu yako, wa rahmatullah, na rehma za Allah pia ziwe juu yako, wa barakatu, tena na baraka za Allah ziwe juu yako. Hiyo ni dua ambayo anakuombea Muislamu mwenzio baada ya pale kuwa umemsalimia. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah Jalla Jalalu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watayasikia maneno mazuri kisha wanaweza kuyafanyia kazi. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi huwa as-salam, arsala al-mursalina bi risalati al-islam wa da'watihim ila daris salam. Allahumma anta as-salam wa minka as-salam wa ilayka ya'udu as-salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nawahusia tena sambamba na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo ambalo miongoni mwa yale maneno ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka duniani alituhusia akasema, ya ayuhan nas, enyi watu nyinyi, ittaqu rabbakum, muogopeni na mcheni sana Allah tabaraka wa taala. Akazungumza mpaka akaeleza faida ya kumwogopa Allah, akasema tadkhulu jannata bisalamin, mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa salama na amani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe ni miongoni mwao. Ndugu zangu katika imani, ama salamu ya Kiislamu kwa Waislamu ni jambo ambalo limepuuzwa sana na Waislamu. Inawezekana ni kwa sababu ya kutokujua thamani ya Uislamu au ya salamu katika Uislamu. Lakini kama tumeelezana hivi, tumuombe Allah ajalie iwe ndiyo sababu ya sisi kuzindukana Kutoka katika kiza cha ujahili na kuelekea katika nuru ya Uislamu, yani ilmu. Ndugu zangu, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba zake radhiallahu ta'ala anhum wa ardahum, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, au akasalimia katika kile kikao, akasema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Basi Mtume akaitikia ile salamu. Yule mtu akakaa. Alipokaa bwana Mtume akasema ashrun, kwamba kwa hiyo salamu yako ambayo umeitoa basi umepata daraja 10 mbele ya Allah. Akaja tena mtu wa pili, yule mtu akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, amani iwe juu yenu na rehma za Allah ziwe juu yenu. Akazidisha kidogo. Mtume akaitikia, alafu yule mtu kisha akakaa. Alipokaa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema 20, kwa hiyo salamu yako ambayo umeitoa basi mbele ya Allah umepata daraja 20. Akaja na mtu wa tatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yenu na rehma za Allah ziwe juu yenu na baraka za Allah ziwe juu yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia 30. Kwa hiyo salamu yako ambayo umeitoa basi mbele ya Allah una daraja 30 au thawabu 30. Nikuulize ndugu yangu Muislamu, mtu ambaye atakayesema assalamu alaikum na mtu ambaye akasema assalamu alaikum wa rahmatullah na mtu ambaye atasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni nani bora kati ya hawa? Jibu lake ni mtu huyu wa tatu ambaye thawabu zake au daraja yake ya pepo ni kubwa sana, ni kwa sababu tu ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haina ubaya kwamba ukimwambia Muislamu mwenzio assalamu alaikum basi unakuwa sio Muislamu, hapana, lakini daraja zinatofautiana. Ukimwambia assalamu alaikum una daraja 10 mbele ya Allah. Ukamwambia assalamu alaikum wa rahmatullah una daraja 20 mbele ya Allah. Ukamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, basi una daraja 30 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unaamua wewe upate 10 itakuwa ndio bora kwako, au 20 itakuwa ndio bora kwako, au 30 ndio itakuwa bora kwako. Ndugu zangu katika imani, salamu ni jambo bora sana. Na tunapoizungumzia salamu, maana yake tunaizungumzia salamu ya Kiislamu ndani ya Uislamu, yani kumsalimia Muislamu mwenzako. Ndugu yako akakwambia assalamu alaikum, hakuna ubaya kumwambia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu anasema kule ndani ya Qur'an, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mtakapoamkiwa kwa maamkizi ya Kiislamu, mtu akakwambia assalamu alaikum, basi rudisha vile vile ukamwambia, anasema rudisha kwa iliyokuwa bora zaidi ya ile. Ndugu yako amekwambia assalamu alaikum, unamwambia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Anamwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, unamuitikia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah anasema fahayyu bi ahsana minha, basi rudisha yale maamkizi kwa salamu iliyokuwa bora kuliko aliyokusalimia. Yani zidisha maneno ili upate thawabu nyingi mbele ya Allah. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ambayo imekamilika. Al-yawma, Allah alizungumza akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Kwa hiyo Uislamu ndiyo dini ambayo imekamilika katika kila sehemu, sheria zake, adabu zake na taratibu zake. Labda tuwe hatufahamu tu na tuwe ni wavivu wa kufuatilia mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu. Katika adabu za salamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema yusallimu rakibu ala almashi, aliye juu ya kipando anamsalimia mtu ambaye anatembea kwa miguu. Ndiyo adabu ya salamu.
Sio anayetembea kwa miguu ndio amsalimie aliye kwenye kipando. Aliye ndani ya kipando au juu ya kipando, basi ndio inatakiwa amsalimie mtu ambaye anatembea kwa miguu. Adabu salam ni adabu miongoni mwa adabu ambazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alizibainisha. Lakini Mtume hajaishia hapo, akasema walmashi ala alqa'id, na yule ambaye anatembea anapita mahali fulani awasalimie watu ambao wamewakuta wamekaa, sio aliyekaa anamsalimia yule ambaye anatembea. Ni katika adabu salam. Rasulullah hajaishia hapo, akasema walqalilu ala alkathir, na wachache wawasalimie wengi, sio wengi wasalimie wachache. Ni miongoni mwa adabu za Kiislamu. Ndugu yangu Muislamu, salamu ya Kiislamu haimbagui mtu maadamu ni Muislamu. Haina kusema labda yule ni mkubwa salamu yake inakuwa ndefu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini kwa sababu huyu ni mtoto mwambie assalamu alaikum. Hapana, salamu ya Kiislamu inamjumuisha mtu yoyote maadamu ni Muislamu, yuko ndani ya Uislamu, ana haki ya kusalimiwa na ana haki ya kuitikiwa salamu yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye kuyasikia haya na kuweza kuyafanyia kazi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati.